Hiyo na Tanzania inaendelea kukua haraka kiuchumi kutokana na ujio wa wafanyabiashara wakubwa wanaowekeza nchini hususan katika sekta ya viwanda. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na baadhi ya washiriki wa washa iliyowakutanisha wawekezaji mbalimbali jijini humo, ambapo wamesema ni jambo la faraja kuona wawekezaji wengi wakichangamkia fursa zinazopatikana nchini Tanzania. Mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya Superdol Bwana Saif Saif pamoja na balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Melika Barak wamesema wawekezaji wanapokuja nchini Tanzania wanapaswa kupewa kipaumbele ili kutengeneza muunganiko bora wa kiuchumi.
Na hii ni fursa nzuri kwa kuweza kuwavuta wawekezaji wakubwa wakaja kushirikiana na wawekezaji wa ndani katika kukuza masuala ya viwanda. Tunachoiomba serikali kuwafacilitate watu haraka na waweze kufanya process ikawa ya haraka, na hao wawekezaji wakaona kweli Tanzania ni sehemu inayokuwa inahitaji wawekezaji waliokuwa na high standard.
For sustainable development in our countries, in all our countries, the French government is dedicated to the development of renewable energies on France territory as well as worldwide.
Saidi Makala, Channel 10.